Aprili 28 mwaka 2025, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amefungua mkutano wa 73 wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege kwa Ukanda wa Afrika ACI Africa unaofanyika kwenye hoteli ya Mount Meru hapa jijini Arusha. Akihutubia mkutano huo, Waziri Mkuu amesema maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yameipaisha sekta ya anga na kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusimamia ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege nchini ikiwemo ujenzi wa kiwanja kipya cha ndege cha Msalato kilichopo jijini Dodoma. Amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea na uboreshaji wa viwanja vingine vya ndege vya kimkakati kama vile Kilimanjaro, Unguja, Pemba, Mwanza, Kigoma, Tabora, Shinyanga na Sumbawanga. Amesema pia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendeleza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Serengeti unaolenga kukuza sekta ya utalii wa mazingira huku ukihifadhi mfumo wa ekolojia wa Serengeti.
Modernization of aviation infrastructure. Significant airport upgrades and new construction are going. These include the development of Msalato International Airport in Dodoma, as well as improvements of other strategic airports like Kilimanjaro, Unguja, Pemba, Mwanza, Kigoma, Tabora, Shinyanga, and Sumbawanga. We are also advancing the Serengeti International Airport.
Sambamba na Waziri Mkuu kufungua mkutano huu mkubwa wa kimkakati unaofanyika hapa jijini Arusha, miongoni mwa viongozi walioshiriki hapa ni mstahiki Meya Maximilian Matle Iranqhe, meya wa jiji la Arusha. Mara baada ya ufunguzi wa mkutano huu wa kimataifa hapa jijini Arusha, mstahiki Meya Maximilian Iranqhe akapata nafasi ya kutembelea banda la Global Medicare. Banda hili liko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wageni wanaofika katika eneo hili kutoka nchi mbalimbali wanafahamu kwamba Tanzania imewekeza vilivyo katika sekta ya afya na wao wanaweza kupata huduma iliyo bora sawa sawa na ile ambao wangepata katika nchi zao, ama pengine huduma bora zaidi kuliko zile ambazo wanapata katika nchi zao.
Utalii tiba unaendelea kunawiri katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais amewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye upande wa sekta ya afya. Mheshimiwa Rais amenunua vifaa tiba, amejenga majengo, lakini nje ya hapo Mheshimiwa Rais amesomesha, anatoa bilioni 9 kwa mwaka kusomesha madaktari bingwa na bingwa bobezi. Lakini bado wananchi miaka ya nyuma walikuwa unaona wanasafiri kwenda nje ya nchi.
Sana sana.
Wanakwenda nje ya nchi hawakuwa wanakosea. Ni kwa sababu viko vifaa tiba tulikuwa hatunavyo. Wapo madaktari bingwa na bingwa bobezi hatukuwa nao. Lakini katika kipindi chake hiki ameboresha vifaa, ameendelea kuongeza madaktari bingwa na bingwa bobezi, na anaendelea kuwekeza kusomesha madaktari, ameendelea kujenga hospitali. Sasa moja la sisi wataalamu lililobaki ni kuifanya Tanzania kuwa kituo cha tiba utalii katika nchi za kusini mwa jangwa la Afrika. Kwa nini tulikuwa hapa? Hawa tunawaita ni traveler. Wametoka kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja katika nchi yetu na hasa mkoa wako wa Arusha kushiriki hivi vikao. Lakini kumbuka ya kuwa miongoni mwao wanaweza kuugua wakiwa katika mkoa huu. Lazima Red Cross kwenye upande wa emergency wainuke na wapeleke hospitali. Lakini la pili, wanaweza kuwa wamesahau dawa walizokuwa wanazitumia kule kwao. Ni msafiri. Sasa ikiwa kasahau dawa na yupo katika nchi yetu, amekuja kwenye kikao, tunaamini hawezi kuwa na concentration ikiwa dawa kasahau. Tunapokuwa na madaktari bingwa na bingwa bobezi ndani ya vikao vya aina hii, na wale delegates wa kikao wakawaona, maana yake wana uwezo wa kumuona daktari halafu wakaandikiwa dawa zingine. Hili ni jambo la pili. La tatu, wako wamekuja kwenye vikao lakini wakaugua ghafla, just kwa sababu labda ya mazingira, swala la hali ya hewa. Wanapougua ghafla katika vikao vyetu, security yetu iko wapi kwenye upande wa afya? Kwa uwepo wa madaktari una umuhimu sana. Lakini pia tumekuwa tukiona katika miaka ya nyuma, wanaweza watu wakaugua katika mkoa wa Arusha, unaona wanakimbilia chartered flight, wanakimbia Kenya.
Nairobi.
Hatutaki waende Nairobi kwa sababu Nairobi hana cha ziada tulichonacho Tanzania.
Na kwa sasa naona kama sisi tuko mbele kidogo.
Lakini ilikuwa kwa kweli tuko mbele. Tuko mbele. Lakini kingine, Mheshimiwa Meya, ni kwamba statistic ya mwaka 2024 inasema Tanzania katika market share ya tourism wameingia hapa ndani upande wa tourist asilimia 49. Tunaongelea Kenya kwa asilimia 12. Kwa hiyo kama idadi ya watalii wanaendelea kuja, aidha ni watalii wa ndani ama watalii wa nje, na huu ni mkoa wa Arusha, mkoa unaoongoza katika utalii ndani ya ukanda huu na katika nchi hii. Maana yake vikao kama hivi tunaamini vitaendelea kwa jitihada kubwa ambazo mnaendelea kufanya, lakini tunatamani vikao kama hivi visiwe tu vinaendelea bila component ya kutangaza utalii tiba ama tiba utalii juu ya kuonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais amewekeza, ili watu wote wanapokuja kwa ajili sasa ya mbuga za wanyama pia waelewe swala tu sio mbuga za wanyama, iko sababu nyingine wanakuja hapa kwa ajili ya matibabu. Wakimaliza kutibiwa wakatembee. Jamani, si ndio?
Kabisa.
Sasa kwa sababu Mheshimiwa Meya huu ndio mji wake, hili ndio jiji lake, lakini yeye ndio wapangaji wa maendeleo kwa kutumia baraza la madiwani.
Na katika kile ambacho kimemfurahisha zaidi mstahiki meya ni kwamba kupitia mpango ambao umeendeshwa na Bwana Abdul Malik Molel, mkurugenzi wa taasisi hii ya Medicare, badala ya Watanzania kwenda nje nchi kutafuta huduma, sasa wageni wanatoka nchi mbalimbali na kuja Tanzania kujipatia huduma za kibingwa ambazo zinapatikana katika hospitali zetu hapa nchini. Kingine ambacho kimeonekana katika ziara hii ya Mheshimiwa Meya katika banda hili la Medicare, amekutana na wanafunzi wanaotoka nje ya nchi, tena katika nchi zilizoendelea, Uholanzi, na wamesema wanapenda zaidi kujifunza masuala ya kidaktari kwa vitendo hapa nchini Tanzania. Mafunzo ya udaktari hapa Tanzania ni kwa vitendo zaidi kuliko katika nchi zao ambazo zimeendelea.
Ndugu waandishi wa habari, nimebahatika kutembelea banda hili la Global Medicare. Hapa amewakusanya madaktari kutoka mahospitali makubwa ya Tanzania. Kuna madaktari kutoka Jakaya Kikwete, lakini Mloganzila, nimeona madaktari kutoka Aga Khan, lakini Benjamin Mkapa ya Dodoma. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni uwekezaji mkubwa ambao mimi binafsi sikujua, uwekezaji mkubwa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kwenye hospitali yetu. Na huyu bwana mi kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze Bwana Abdul Malik, mimi nikupongeze sana kwa initiatives hii, lakini kama kutakuwa na mtu ambaye akipata habari hizi atakuwa na furaha ya dhati ya moyo wake katika mkoa huu wa Arusha, sio mwingine bali ni mheshimiwa sana Paulo Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu Makonda amekuwa ni pioneer wa aina mbalimbali za utalii, na moja ambaye ameishikia bango sana ni kitu inaitwa medical tourism. Sasa Bwana Abdul Malik, mkurugenzi wa kampuni ya Global Medicare, amekuja na jambo hilo, na kwa namna alivyonieleza kiukweli hata mimi imenipa mshangao kidogo, kwa sababu zamani mimi nakumbuka alikuwa anapeleka wanafunzi kuwapatia scholarship, lakini nilipata habari pia ya hii Global Medicare kwamba anawasaidia wagonjwa kuwapeleka nchi mbalimbali, lakini leo amenishangaza kwamba sasa hivi anawatoa wagonjwa kwenye nchi mbalimbali kuwaleta hapa Tanzania, na haswa katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kiukweli huu ni mfano wa kuigwa, lakini ni ipongeze serikali pia kwa uwekezaji mkubwa kwenye elimu ya madaktari. Bwana Abdul Malik ameniambia zaidi ya shilingi bilioni 9 kila mwaka Mheshimiwa Rais anatoa kwenda kuwafundisha vijana wetu. Lakini hivi vifaa tiba nilishangaa sana. Kuna yule dada unaniambia yeye anafanya kazi ya upandikizaji wa watoto kwa watu ambao wana changamoto ya kupata watoto. Sasa mimi ninavyojua jambo hili lilikuwa linafanyika nchi kama za India, America, South Africa, lakini sikuwahi kujua kwamba Tanzania nayo kuna huduma ya namna hiyo. Sasa hii ni hatua kubwa sana ambayo serikali imeipiga katika kuendeleza sekta hii ya afya. Lakini pia Bwana Abdul Malik ameungana na Mheshimiwa Paul Christian Makonda pamoja na jiji letu la Arusha
Baada ya mstahiki meya Maximilian Materange kuvutiwa na namna ambavyo mkurugenzi wa taasisi hii Bwana Abdul Malik Molel, na hasa katika kuwajulisha wananchi wageni mbalimbali kwamba nchi hii imewekeza katika sekta ya afya na huduma ambazo wangetaka kuzipata katika nchi zao sasa zinapatikana hapa, na zingine ambazo hazipo katika nchi zao pia hapa zinapatikana. Mstahiki meya Maximilian Materange amemwalika Bwana Abdul Malik Molel ofisini kwake, lakini pia amemtaka kutembelea hospitali mbalimbali hapa jijini Arusha, ikiwemo hospitali ya Kaloleni ambayo ina vifaa vingi vikubwa vya kisasa na ikiwezekana waitangaze kituo hicho cha afya.
Kuwaleta watalii katika jiji letu la Arusha. Lakini alichonifurahisha zaidi pia amekuja na huu mpango wa kama kuna mkutano basi kuna dawati la afya kwenye hoteli husika, lakini ameniambia pia kwenye uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana Bwana Abdul Malik, serikali ina kila sababu ya kukuunga mkono, halmashauri yetu ya jiji la Arusha inakuunga mkono, na nikukaribisha ofisini kwangu ili tuyajenge zaidi. Lakini sambamba na hilo pia nikukaribisha kwenye kituo cha afya cha Kaloleni ambako kuna kifaa tiba kinaitwa mammogram machine. Kwa Tanzania Kaloleni ni kituo cha afya pekee chenye mashine hicho. Kituo hicho, kifaa hicho hata kwenye hospitali ya mkoa hakipo wala ya KCMC kwa ukanda huu wa kaskazini. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujivunia sana, lakini kwa takwimu pia inaonyesha mwaka huu pekee kutoka mwezi wa Januari mpaka mwezi wa tatu wagonjwa zaidi ya 92 wametibiwa katika kituo cha afya cha Kaloleni wakitokea nje ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli huu ni utalii wa kimatibabu unaendelea. Kwa hiyo mimi kwa kifupi, Bwana Abdulmalik, niseme nizidi kukupongeza, una maono makubwa sana, lakini nimeona kwenye ile posta yako pale huduma mnazozitoa. Mimi nikukaribisha Arusha, njoo wekeza hapa, tuangalie namna ya kuwaleta wageni kutoka nje ya Tanzania kuja kupata matibabu hapa Tanzania. Lakini imenifurahisha zaidi, nimekuta binti wa kizungu ametoka Netherlands kuja kufanya training kwa vitendo katika jiji letu la Arusha kwenye hospitali ya kanisa la Kilutheri cha Lutheran Medical, Arusha Lutheran Medical Hospital. Sasa kwa akili ya kawaida kumkuta mzungu ametoka kwenye nchi iliyoendelea, Netherlands au Holland ni nchi iliyoendelea, kuja kufanya mazoezi hapa Arusha, nafikiri tumeenda mbali sana, na nimemsikia amesema hakutegemea kwanza kukuta alichokikuta hapa, na amefurahiwa sana na huduma ambazo amepewa au ushirikiano amepewa na madaktari wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Hospital. Kwa hiyo mimi niseme kwa ujumla utalii wa kimatibabu kwa Arusha unapiga hatua kubwa sana. Na kwa taarifa yako Bwana Abdulmajid, sisi tunajenga hospitali ya wilaya ambayo ikikamilika ni hospitali ambayo imetengenezwa specifically kwa ajili ya utalii. Jengo lile la wagonjwa nje ikikamilika ina facility ya helikopta mbili kutua juu ya paa lake. Hii maana yake ni kwamba ikitokea mgonjwa akaungua Ngorongoro au Serengeti, basi atakimbizwa na helikopta ataletwa Arusha, tofauti na ilivyokuwa zamani, alikuwa anatolewa Ngorongoro au Serengeti anakimbizwa Nairobi au South Africa. Huduma ile sasa itakuja kupatikana katika hospitali ya wilaya ya halmashauri ya jiji la Arusha.